Ni imani ya kila mama kwamba atampakata mwanawe baada ya kujifungua.
As a mother, this is a subject close to my heart. My children remind me of how blessed I am. Sadly, for thousands of mothers in Kenya and around the world, having a child is tantamount to a death sentence. Thousands of children in our country grow up without the love and care of a mother.
Ukweli wa mambo ni kuwa hapa nchini Kenya kila siku takriban akina mama 15 hupoteza maisha yao wakati wa kujifungua. Na wakati mke wa rais alipozindua kampeni yake ya kukabiliana na vifo hivyo, hakusema tu kwa mdomo, lakini alijimwaya jijini London na kukimbia kilomita 42. Sasa kampeni yake imepata uungwaji mkono.
Inspired by you, we in the United Nations in Kenya want to assure you of our commitment to run with you in the marathon aimed at achieving the MDGs 4 and 5 in all the 47 counties. Unlike the strong resilience that you exhibited in completing the full marathon, we will do ours in a phase-by-phase approach, starting with the 10 poorest counties.
The funds will purchase mobile clinics for all 47 counties and bring better health care for mothers and children. Each well-equipped mobile clinic costs 10 million Kenya shillings and will be flagging off the first mobile clinic next month.
Kwa akina mama wanaojifungua katika hospitali za umma wanapata afueni kwa kuwa hakuna malipo ambayo yalitajwa hapo awali kuwa kizingiti kikubwa kwa akina mama.
I commend the government of Kenya for adopting its free maternity services policy and allocating 4 billion Kenya shillings, more than $45 million, toward maternal health in the 2014-15 national budget.
Na ndio maana Kenya inapongezwa kama mojawapo wa mataifa ambayo yamepiga hatua kubwa katika kuafikia malengo ya milenia nambari 5 inayonuia kupunguza idadi ya kina mama wanaofariki wakijifungua pamoja na kutoa huduma zaidi za afya ya uzazi. Lakini hatua za Kenya hazifuti ukweli wa mambo kuwa kila mwaka takriban wanawake 7,000 waga dunia wakijifungua.
A little investment in simple solutions, such as basic midwife training for women in villages or motorcycle ambulances for women in remote rural areas, can go a long way.
The interventions needed to save women's lives during pregnancy and childbirth are already known. This is why we launched the Beyond Zero campaign to reduce mother and child deaths in our country.
Katika mkutano na wanahabari kwenye ikulu ya rais hapa jijini Nairobi, katibu mkuu alitilia mkazo suala la kumuelimisha mtoto wa kike, akisema ni mradi kupigana na tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile ukeketaji zinazomnyima msichana fursa ya kuendelea na masomo yake na badala yake kumfanya mzazi hata kabla hajakuwa tayari. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.